Asante Mheshimiwa Spika kwa fursa ya kuchangia asubuhi ya leo. Awali ya yote, nirejeshe shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai, lakini pia aliyetuwezesha kukutana hapa siku ya leo tukiwa wazima wa afya. Lakini pili, nikupe shukurani Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ya kuwa mjumbe wa kamati hii. Na kazi yetu haikuwa rahisi sana, lakini kwa uhakika kwa namna ulivyokuwa umeweka mchanganyiko mzuri kwenye kamati haikutushinda. Tumeifanya kazi hiyo kwa weledi wa hali ya juu, lakini pia kwa uaminifu na uzalendo uliopitiliza. Ninaunga mkono mapendekezo yote yaliyowasilishwa na mwenyekiti wa kamati yetu, na ninaomba niwashawishi waheshimiwa wabunge wenzangu waunge mkono mapendekezo hayo kama yalivyo, ama waboreshe zaidi kama watakavyoona inafaa. Lakini ninapenda kutoa mchango wangu ili kutia msisitizo tu kwamba pendekezo la kwanza ambalo tumelitoa mbele ya bunge lako tukufu linazingatia maslahi ya kila mdau kwenye eneo husika. Na sababu ya kupendekeza hivyo, Mheshimiwa Spika, ni ukweli na uhalisia wa kwamba kumekuwa na gaps ambazo zimetufikisha kwenye mgogoro huu kutoka kila upande. Kuna matobo upande wa serikali ambao ndio mengi zaidi, lakini pia kuna matobo upande wa wananchi, lakini pia kuna matobo upande wa mwekezaji. Sasa bila kurudi kwenye drawing board na kuanza upya mchakato wa namna ya kukidhi maslahi ya kila mdau katika eneo lile, hatuwezi kutatua mgogoro huo. Ndio maana kamati baada ya kutafakari kwa kina, lakini pia baada ya kuangalia taarifa mbalimbali, kufika uwandani, tuliona tuisaidie serikali kwa kuipa ushauri kwamba ianzie kwanza kwa kufuta umiliki wa shamba hilo kwa kila anayemiliki katika eneo hilo. Mwekezaji anamiliki eneo lake, lifutwe. Baadhi ya watu waliopewa blocks wanamiliki hati zao zifutwe. Gereza la Molo anamiliki hati yake ifutwe. Vijiji vimepimwa juu ya ardhi ya kawaida, yani general land, navyo hizo hati zifutwe, ili sasa upimaji ufanyike upya bila makosa, kwa kuzingatia mahitaji, uwezo wa uwekezaji, shughuli wanazofanya watu na pia kwa kuzingatia maslahi ya watu wote waliopo katika eneo hilo. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumetenda haki, lakini pia tutakuwa tumetatua mgogoro kwa kiasi kikubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, katika mapungufu makubwa yaliyopo pale kwa upande wa serikali, kwa mfano shamba limekuwa likiongezeka ukubwa kutoka mwaka hadi mwaka, kutokea enzi za aliyekuwa mwanzishaji wa hilo shamba alikuwa anaitwa Bwana George Dam, mzungu huyu mlowezi, mwaka 1930, akaja mke wake akaongeza ukubwa mwaka 1955, wakaja NACO ambao ni shirika la serikali mwaka 1967 wakaongeza ukubwa, wakaja tena NARCO wakaongeza ukubwa mwaka 1973. Shamba limekuwa likikua kwa kiasi kikubwa sana mpaka likafikia ekari 47 na ushe. Katika hatua zote hizo za kuongeza ukubwa wa shamba na kubadilisha ardhi ya vijiji vya asili kutoka kuwa ardhi ya vijiji kwenda kuwa general land, hakukuwahi kuwa na ushirikishwaji wa wananchi. Hakukuwahi kufuata taratibu za kubadilisha ardhi ya kijiji kwenda kuwa ardhi ya kawaida, yani general land. Sasa kama taratibu hazikuwahi kufuatwa toka awali, uhalali hauwezi kupatikana leo. Na hapa Mheshimiwa Spika, hata ukitazama wanafalsafa mbalimbali wanaozungumzia kuhusu haki za binadamu wanasema Hata siku moja matokeo hayawezi kuwa halali kama mchakato wa kuyatengeneza hayo matokeo haukuwa halali. Na hapa napenda kumnukuu Tom Tyler ambaye ni mbobezi wa falsafa ya sheria. Anazungumzia kuhusu msingi wa uwepo wa haki. Kwa hivyo kamati kwa kutafakari kwa kina tulifikia kushauri kwamba kwa kuwa mchakato wa kulianzisha shamba lenyewe pale awali, na hii inatokana na hadidu rejea ya kwanza uliotupa, haukuwa halali, basi matokeo yote yanayokuja huku mwisho hayawezi kupata uhalali. Na hivyo ndio maana tukapendekeza pale kwenye maazimio kwamba basi turudi kule mwanzo, tutengeneze kwanza uhalali wa shamba lenyewe. Baada ya kutengeneza uhalali sasa basi watu wote kwa kuzingatia mambo yaliyotokea, uwekezaji walioweka, uendelezaji waliofanya, wapatiwe vipande vipande katika shamba husika. Sasa baadaye, Mheshimiwa Spika, vilikuja vikapimwa vijiji vya Sikaungu, Msanda Muungano na vingine vinavyozunguka pale na vikapewa hati. Vimekuja kupewa hati juu ya ardhi ya general, yani ardhi ya shamba. Shamba tayari lina hati ambayo ni general land ama ardhi ya kawaida. Vijiji vikaja vikapimwa juu, vikawa superimposed juu ya general land ambayo haikubaliki kisheria, na hivyo mgogoro tena wa kisheria unatokea. Ndio maana tukaona kwamba huwezi, kwa sababu kwa mfano wananchi wa Sikaungu hata walipogawiwa ekari zile 1000 walikataa, wakasema hizi eka 1000 zipo kwenye ardhi ya kijiji chetu, kwa sababu wana hati. Sasa mtu ana hati ya kijiji, kijiji kimesajiliwa, kijiji kimepimwa, na hilo shamba limo katika ardhi yake ya kijiji. Yeye anasema ni eneo lake, kwa nini agawiwe tena wakati ni eneo lake? Kwa hivyo huwezi kutatua mgogoro katika mazingira hayo. Ni lazima ufute hati inayosajili kijiji, hati inayotoa mipaka ya kijiji, lakini pia ufute hati inayoweka mipaka ya shamba. Ukishafanya hivyo sasa ndio utapima useme kijiji kitaishia hapa na shamba litaanzia hapa. Ukifanya hivyo sasa utatatua mgogoro. Lakini kwa hali ilivyo leo hii, wananchi wanaamini eneo ni la kwao, lipo ndani ya kijiji, na kweli wana hati na wana usajili wa kijiji chao halali kabisa. Lakini mbali na hivyo, wananchi hawa wana haki nyingine ya msingi ya kiasili, customary rights, za kumiliki hilo eneo, kwa sababu ni nyumbani kwao, ni mahala pa asili yao. Siku zote tunafanya makosa makubwa sana katika nchi hii, kuamini kwamba tunaweza tukaenda sehemu tu tukapima ardhi tukaanzisha hifadhi, ama tukapima ardhi tukaanzisha shamba kwa maendeleo. Sawa sawa kabisa, hakuna anayekataa, lakini hatupati haki ya kuchukua ardhi ya asili ya wananchi. Hatupati hiyo haki. Tutaipata hiyo haki kama tutafuata taratibu, na taratibu zimewekwa na sheria, na sheria inataka kwanza Mheshimiwa Rais atoe ridhaa yake kwamba tunabadilisha ardhi ya kijiji kuwa ardhi ya general kwa shughuli za maendeleo.
Malizia Mheshimiwa, dakika 10 zimeshaisha.
Lakini namalizia Mheshimiwa Spika. Lakini pili, tunapata uwezekano wa kufanya hivyo baada ya hiyo ridhaa ya Mheshimiwa Rais kutolewa, itolewe notice ya siku 90, wananchi wakubali kukubali ardhi yao kuchukuliwa ama isichukuliwe. Wananchi nao wakitoa ridhaa, sasa ndio unabadilisha ardhi. Sasa hili shamba toka enzi za George Dam mpaka miaka hii, mchakato wa namna hiyo haukuwahi kufanyika, hivyo hakukuwahi kuwa na ridhaa ya mamlaka zinazopaswa.
Aya, asante sana, asante sana,
Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
asante sana.